Mimi ni mbunge wa kule Mumias East Constituency, kijana ambaye alichaguliwa na mashida mingi sana. Hakuwa na chochote, hakuwa hata nyumba, hakuwa hata na bibi, hata hakuwa na chochote. Yaani alikuwa tu ni maskini ya Mungu, si ndio? Lakini wanasema ukiwa na Mungu yote iko sawa. Na unajua sisi ni wale watu ambao tulikuwa tumedharauliwa, wakisema wewe huyu mtu ni mwenda simu. Huyu mtu, nikamwambia mimi ni kama ule Daudi ambaye alikuwa amewekewa mafuta ya kwamba hata nikitembea kwa mguu sina hata fare ya kulipa boda, natembea kwa mguu, naambia mimi ndio nitakuwa mbunge. Na nikawaambia kwa sababu wakati nitakuja kuwa mbunge, makampuni yenu ambayo ilikuwa imeanguka kama Mumias itafanya kazi. Na mtaona kazi ambayo nitawafanyia kama mbunge wenu, kwa sababu kama uko na uongozi, uko katika kiongozi ambaye amebarikiwa, kila kitu inakuwa sawa sawa. Na wakati nimechukua ubunge, Mumias inafanya kazi, na ukule pia katika leadership yangu ya CDF iko inafanya kazi vizuri sana. Na hiyo ndio imefanya pia mimi nikapata ndoto. Ndoto kwa sababu najua shida ambazo vijana wetu wanapitia, shida ya kazi. Na wanasema nguzo ya taifa lolote iko katika vijana. Na hata unaona Wakenya pao wanajua Salasya ni nani hapa. Sasa mimi najulikana Kenya yote, si ndio? Na mimi kitu ambayo imefanya tuanze hili vuguvugu ni kwa sababu vijana wetu wanateseka sana. Vijana wanaenda kule Saudia, wasichana wetu warembo wanaenda kule kwa sababu wanaacha mabwana zao, wanaenda kutafuta the greener pasture. Wanaenda huko wanateseka, wengine wanaenda hata na contracts zinaisha, wanafungiwa huko, wengine wanauliwa huko kwa sababu they are looking for a better greener pastures na ambazo haziko. Sasa hivi tunaongea, waziri wa Foreign Affairs anataka pesa ili ya kwamba watoto wetu ambao wako Finland, wengine wako Australia, wengine wako Qatar, wameshikwa huko mateka kwa sababu walienda kule kwa wakifikiria kuna kazi, kumbe walikuwa wanaenda mateso pale. Na hiyo ndio imefanya nikaanza kujiuliza, kama sisi vijana, kama tutatoka kuanza kuona the future of this nation, ni nani atakayetetea kijana hapa ama the future generations to come today? Na nyinyi mnajua wamama mnapambana. Mama ako hapo kwa soko amekuja saa 12 asubuhi ili ya kwamba mtoto wake aende apate school fees, mtoto wake apate uniform, apate viatu, apate socks, ili ya kwamba mtoto wake akaweze kusoma. Na mtoto akishasoma, ndio tumesema tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Na wao wakisoma, wakimaliza, inatakana wapate kazi. Lakini ukiangalia sasa hivi tuko na zaidi ya vijana elfu milioni 4 ambao wana kazi. Na vijana ndio unasikia juzi wabunge anasema the young people are bitter, wamekasirika kwa sababu wamesoma na hawana kazi. And the leadership, wale ambao wanataka kuongoza nchi ya Kenya, aongei mambo how to can create job opportunities katika vijana. Mnakumbuka wakati wa Moi alikuwa kiongozi Kenya, hata kama kulikuwa na dikteta, Kenya ilikuwa na ma industries kila mahali na makampuni zote zilikuwa zinakuwa owned na government. Lakini baadaye wakati alitoka, makampuni zilianza kuanguka. Sasa hii tuna import vitu mingi kutoka nje. Ndio unaona sasa hakuna job creation katika nchi yetu ya Kenya. Ukiona kina Kibaki na Kalonzo wakikuja walikuwa wanasema Vision 2030. Lakini Vision 2030 hakuna mtu anaongelea saa hizi. Na ukiangalia hawaangalii kwa sababu hii nchi inaendeshwa kama asifu watu inaenda kuisha kesho. Na lazima tuanze kuangalia kwamba wale watoto ambao tunapeleka kwa shule wakati watagrow watapata future ambayo inakaa namna gani. And that is why unaona nchi kama America, nchi ambayo finance bill inakuanga kwa mwaka miaka 4 inakuwa na mara moja peke yake. Hiyo inafanya investors wakikuja wako sure na their investment of tomorrow. Lakini hapa mwaka finance bill, finance bill ikikuja sasa, wajui hii finance ambayo inakuja itawafavor ama itawafavor. And that is what will make people to run away and invest in other countries kama Tanzania na zingine. Lakini tukiwa na uongozi ambao unaweza kuja na policies ambazo zinaweza peleka nchi ya Kenya, kama hapo Ukambani tuko na resources, natural resources mingi.
Muko na kina klinka ya kutengeneza simiti, muko na mambo ya kutengeneza ya hiyo ya kutengeneza mambo ya pete, hizo vyuma za kimataifa na vitu mingi sana. Lakini unapata ya kwamba viongozi ambao tuko juu, they cannot talk about the manufacturing industrialization katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tukianza wanasema hao ni industry, hawajui chenye wanafanya. Mimi naangalia juzi rais kama nchi kama Burkina Faso, ni kijana amekuwa na miaka 33 peke yake, anaitwa Traore. Kwa miaka kidogo miwili ambayo imepita, amefanya nchi ya Burkina Faso imeheshimika katika dunia mzima. Hapa Kenya nako na miaka 33 peke yake. Hapa Kenya mtu hawezi, kama mimi nitafikisha 2027 nitakuwa na miaka 33 tano. Na mimi hiyo inasema constitutionally inasema uko eligible kwa rais wa Kenya. Lakini Wakenya wenyewe wanasema ati wewe bado mtoto mdogo. Kwani bado mtoto mdogo nini? Na hii nchi wale watu ambao wako pale, they cannot start to think about the future of our younger people. Sasa ati mtu afike miaka 50 na hata mwalimu ana retire na miaka 60. Mbona mwanasiasa naye anakatalia? Hawezi fikiria. Sasa nyinyi watu wa hapa Mkuyuni mnasema niendelee ama nisiendelee? Mnataka watoto wenu wakuwe na future? Hiyo inatakana tukuwe na kiongozi ambaye anaanza kufikiria the generations and generations to come so that we can plan this country for a better Kenya, and that is what we want to do. Sasa wakati mnakuja wamama, tutakuja hapa na mkoa wa mkutano mkubwa, tutaita Mkuyuni Declaration. Na nyinyi wote mjikusanye hapa na mseme, for the first time let us test the leadership of a young person so that we can see where he can take us to. Kwa sababu nyinyi wamama, nyinyi ndio mnazaa. Mama ndio anazaa, kiwa ni kiwete wewe, ukiwa tajiri maskini wewe. Sasa hata mimi nilikuwa naambia wamama wa kule Mumias wanatusi mimi, ati wanatusi mimi ni maskini. Naambia sasa sisi ni nyinyi ndio mnazaa, eh? Nauliza sasa nyinyi, nilikuwa naambia maneno. Sasa nyinyi wamama wa hapa wa sokoni, nyinyi sasa muanze kuomba. Asante sana, nimeshukuru sana mtoto ni kijana mzuri sana. Unaona, hiyo ni baraka. Na ameona nimeongea kuanzia asubuhi mpaka saa hii, kwa sababu tumejituma. Tumeanzia kule Kilifi, tumekuwa Kilifi, tumekuwa kule Malindi, tumekuwa kule Malindi, tumekuwa kule Magarini, tumekuwa kule Kwale, tumekuwa Msambweni, Lungalunga, kote karibu Tanzania. Tumekuwa Mombasa, jana tumekuwa kule kunaitwa kule Voi, Taita Taveta. Leo tumetoka kule Busia, Port Victoria, ukienda pale na pale. So hiyo maneno yote ni kwa sababu tuko na agenda, na hii ni agenda ya ku make sure we must build the future for our young people. Otherwise, asanteni sana wamama wa hapa Mkuyuni. Mungu akaweze kuwabariki, abariki familia zenu, abariki watoto wenu, na tutakuja hapa tukuwe na mkutano mkubwa. Asanteni sana na asanteni sana. DJ niweke gongo.
Yes, asante. Ngoja kwanza DJ. Andũ makwa ma Mũikũyũ nĩ mũmbigua ni mwana mutongoi. Wacha tuseme tu ile sasa ya Kiswahili ndio pia huu kiongozi asikie. Nyelita wawili numite ba yake kima ni Mukamba ni DJ na nilithukuma hao wiongi. Chenye Salasya anafanya Peter, huyu ni mbunge, anashikanisha vijana wote wa hii nchi. We have gone to school, we've had our diplomas, we have degrees, and there is no person who is caring for us. Halafu acha nikwambie mheshimiwa, kuna watoto hawananga wazazi, si ndio? Lakini watoto hatuwezi nini, hawa watoto hawafanyi kazi, hawapati kazi because ni watu wachache. So na wakwambia mheshimiwa, you are interruption. Chenye nakwambia mheshimiwa ni sisi watu wa Ukambani, sisi watu wa Ukambani, sisi vijana wa Ukambani tutakushika mkono, tutakusukuma chenye unataka. Shikanisha kwanza vijana wote na ukuje hapa Mkuyuni, hapa Mbooni, chenye unataka tutakupatia. Wapi wa Mkuyuni? Wacha pigeni vigelegele, vigelegele ya mheshimiwa.
Kuchoka, na ndiposa ameanza safari ya kuunganisha Gen Z wote Kenya mzima. Ameanza safari ya huyu Salasya ameanza safari ya kuunganisha wamama wote. Huyo Salasya ambaye mnasikia.